Msechu, na kuona uko katika TDC Global Trip.
Sasa
Naomba ujieleze wewe ni nani na kwa nini uko hapa na experience yako katika hii kongamano, katika hii boat trip imekuwa ya aina gani?
naitwa Peter Msechu, msanii Bongo Flava, na nafikiri ni mara yangu ya tatu au mara nne kushiriki kwenye mikutano ambayo inahusisha wanadiaspora wanaoishi nje. Nimekuwa na experience ya kutosha na mazingira yao na hasa wanavyofanya kazi. Nimejaribu kusoma nature wanavyoishi nikicompare na nyumbani. Kwa hiyo imekuwa ni experience ya kutosha sana kujaribu kujifunza wanayoyapitia na sisi tunayoyapitia. Kwa hiyo kikubwa ambacho nimeshiriki mwaka huu, kwanza nimeletwa na watu wa NHC, National Housing Corporation, pamoja na watu wa TFS, pamoja na Tanzania Forest Service, wakijaribu kuiangalia fursa kwa wanadiaspora wanaoishi. Tukianza na kama NHC, ni watu ambao wanatengeneza nyumba pale nyumbani Tanzania, nyumba za viwango, nyumba ambazo zimekamilika, ambazo pasipo na shaka ni nyumba ambazo ziko tayari mtu kuhamia kwa bei nafuu. Imekuwa kuna tatizo la wanadiaspora labda wanakuwa wanaitafutia kipato chao, wanatuma nyumbani kwa ajili ya kujengewa nyumba zao, labda wanakutana na mafundi wa Swahili, wanakutana na watu ambao labda wanashindwa kuwaamini, labda namna ufuatiliaji inakuwa ni mgumu. Ni habari njema kutaka kuwaambia tu kwamba wako watu ambao wanaitwa NHC ambao wao kazi yao kubwa ni kutengeneza nyumba na kuuza kwa bei nafuu. Kwa hiyo tumejaribu kuwa convince watu wa diaspora kuona kwamba wanaweza wakachukua nyumba na wakawa na makazi ya kudumu, na hata siku kesho kesho kutwa atakapoamua kwenda nyumbani kupumzika, basi wana sehemu nzuri ya kufikia. Watu wa TFS ni watu ambao wanadili na misitu na mambo ya mazingira, uhifadhi, pamoja na mambo ya masuala ya nyuki. Ni watu ambao wanahitaji sana watu wana diaspora wakawekeze kwenye misitu yao Tanzania, misitu ambayo ni uoto wa asili. Kule tunategemea tupate reserves, tupate makempu watakaweka. Kwa hiyo nafikiri ziko nafasi nyingi sana za watu kuwekeza, na tumejaribu kuona kwamba watu wa diaspora ni watu ambao wana mtazamo huo wa uwekezaji na ni watu ambao wanaweza wakawekeza nyumbani. Hasa ndio kikubwa ambacho nimeita. Kilichonifurahisha zaidi ni kwamba nimegundua upo mshikamano mkubwa sana katika wana diaspora. Nimekutana na diaspora kutoka Finland, nilikuwa siwajui, kwa sababu mikutano yangu yote ambayo nimeshiriki ilikuwa ni wana diaspora wa Marekani ambao ilikuwa ni Dakota. Lakini sasa hivi nikutana na watu wengi kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli inazidisha umoja na upendo. Kama ambavyo tunasema Tanzania ni nchi ya amani, basi amani imeonekana.
Oh, asante sana.
Asante sana.